Creativity ya kocha ndio inaweza kutofautisha kwamba kocha huyu ni bora, kocha huyu sio bora, si ndio? Na katika mazingira hayo kwa sasa of course tunaweza tukamzungumza Dabo kwamba ni kocha ambaye amekuwa more creative kwenye ligi yetu pengine kuliko kocha mwingine yoyote, si ndio? Kwa sababu kwa mfano Azam wamempoteza mshambuliaji wao namba 1 Prince Dube, si ndio?
Dube.
Lakini how Dabo ameweza kukopi na hayo mazingira na bado timu ikaendelea kuwa shindani mpaka imequalify kwa ajili ya Champions League ni creativity ya mwalimu. How anaweza kutumia resources ambazo yuko nazo kuweza kupata matokeo. Na kwa mfano ukiangalia kwenye mechi ya mwisho, kitu kikubwa ambacho kiliwasumbua Young Africans ni nafasi ambayo amecheza Kipre kama a force number 9. So, unaelewa?
Nakuelewa.
Yes, kwa namna ambavyo Kipre alivyokuwa ana operate, si ndio? Ana switch zile nafasi, anatokea kulia, anatokea kushoto, ata drop mpaka katikati ya kiwanja. He is comfortable kupokea mpira kwenye mazingira yenye pressure, akatana, akageuka na walinzi. Sio, umeelewa? Kile kitendo kilifungua mianya mikubwa sana kwenye defense line ya Young Africans. So to me kwenye hii mechi nataka kuangalia how Mwalimu Gamondi amekuja na majibu gani kulingana na haya maswali ambayo yameulizwa kwenye kwenye mechi ya mwisho.
Kwenye mechi yao.